Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar na Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika wameandaa programu maalum ya utafiti wa matukio ya ajali ya moto katika visiwa vya Unguja na Pemba. Akizungumza katika kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa Tulia Restaurant uliopo kwa Mchina Mwisho, msaidizi mkaguzi kutoka kikosi cha Zimamoto na Uokozi Rajab Hamis Rajabu, kwa niaba ya mwenyekiti wa kikosi hicho, amesema mwaka wa 2024 wamebaini kuongezeka kwa ajali za kuungua moto nyumba na hoteli za kitalii na kusababisha hasara kwa wananchi na wawekezaji. Amesema miongoni mwa sababu za ajali hizo ni kuongezeka kwa matumizi ya vifaa vinavyotumia umeme pamoja na matumizi ya nishati ya gesi ambavyo vimekuwa ni vyanzo vikuu vya majanga hayo, na kuona umuhimu mkubwa wa kufanya tafiti hiyo kwa lengo la kupunguza athari na kuweza kupanga mikakati ya kudhibiti majanga hayo.
Sisi kama kikosi cha zimamoto na uokozi kufanya tathmini ya haya majanga kwa lengo kubwa ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu na mali zao.
Akizungumza katika kikao hicho, Dr. Pili Kimanga, afisa ufuatiliaji kutoka Shirika la Afya Duniani WHO afisi ya Tanzania, amesema utafiti huo utawashirikisha wananchi wa maeneo mbalimbali kutoa maoni yao kwa lengo la kutafuta namna kukabiliana na majanga ya moto.
Hizi hata moto ukitokea inawezekana tu ni ka upande kamoja tu ka nyumba kamefanyaje, kameungua. Na ukisoma huku kwenye majibu, kwa mfano train skilled responders, ensure adequate facilities for response, develop call center for quick responders, equip the fire service adequately and others specify. Ukiona haya majibu yote yana aim katika kuimprove response yetu majanga yakitokea.
Na washiriki wa kikosi kazi hicho wamesema kukamilika kwa programu hiyo kutakuwa na faida kubwa ya mabadiliko ya kiutendaji wa kikosi cha zimamoto katika kukabiliana na majanga ya moto.
Actually, taarifa zitakazopatikana zitasaidia kufanya tathmini ya hali ya majanga ya moto hapa Zanzibar, na tunashukuru kwamba utafiti huo sasa utaonyesha uwezo au changamoto zilizokuwepo katika masuala ya majanga ya moto hapa Zanzibar.
Matarajio yetu kwamba sisi tunatarajia matarajio mazuri, kwa maana wananchi watahamasika zaidi, manake kwenye suala la kuweza kufanya matumizi mazuri ya moto.
Kikosi kazi hicho kimeundwa na taasisi za serikali na sekta binafsi chini ya fadhili kutoka Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika. Nikiripoti la Fatima Mohamed.